UDA, Kenya Kwanza. Kilifi tumeamua, hatujaamua? Pwani tumeamua, hatujaamua? Mimi leo nimefurahi sana kwa sababu uamuzi wetu umedhihirika hapa Mtwapa. Ni kweli si kweli? Mimi najua hapa Mtwapa na Kilifi na pwani nzima, zamani wale ndugu wanapingana na William Ruto walikuwa nasema hii ni ngome yao, lakini safari hii tunawaeleza hii ni ngome ya Kenya Kwanza. Ukiona hawa viongozi wote wa pwani ambao wako hapa, ni dhahiri kwamba sisi sote tuko Kenya Kwanza, na tuko hapa kwa kubahatisha, ni kwa sababu tunajua Azimio walihusika pakubwa kuzima uchumi wa pwani. Uchumi wa pwani unategemea bandari ya Mombasa. Ni kweli si kweli? Kama bandari ya Mombasa haifanyi kazi, hata EPZ haiwezi kufanya kazi. Na ndiyo maana sisi viongozi wenu tumeketi na Mheshimiwa Ruto na tumekubaliana shughuli zote za bandari kuanzia tarehe 10 mwezi wa 8, Mheshimiwa Ruto atahakikisha zimerudi hapa Mombasa. Atahakikisha wale ambao wana shida na mambo ya mashamba, title deed zitapatikana, kwa sababu hata hapa Mtwapa tunajua kuna shida ya mashamba. Ni kweli si kweli? Kwa hivyo Mheshimiwa Ruto hizo ajenda zetu mbili ameweka mkataba ili ziweze kurudi kwa wananchi, ziweze kurudi hapa pwani, bandari iendelee kufanya kazi kama kawaida. Ndugu zangu, hakuna tofauti ya serikali iliyopo na Azimio. Kwa hivyo haya mambo ambayo tunayapata sasa ya unga kwenda juu katika bei na maisha kuwa magumu, bado ni serikali ile ya Azimio ndio wanatufinyilia. Tunataka ukombozi tarehe 9 mwezi wa 8. Tumekubaliana tuikomboe nchi, tukomboe uchumi wetu, tukomboe uchumi wetu. Basi ni William Samoei Ruto ndiye atakayekomboa uchumi wetu, uchumi wa bodaboda, uchumi wa mama mboga, uchumi wa pwani. Hebu nione mikono ya William Ruto, nione mikono ya William Ruto. Alafu jambo la pili, nawaomba watu wa Kilifi, safari hii tuwe na historia. Huyu Mama Aisha Jumwa, Simba Jike, tuhakikishe amekuwa gavana wa Kilifi. Huyu Mheshimiwa Jumwa ni mkakamavu, ni mwenye bidii, anafanya kazi kwa weledi. Mpeni kura ya ugavana hapa Kilifi, kwa sababu Kwale tumeamua atakuwa ni mama, na hapa Kilifi ni mama si mama. Mama yuwaweza hawezi? Mama Aisha yuwaweza hawezi? Mungu awabariki, asanteni sana.
Jumwa. Mnataka kusikia huyu mama Aisha Jumwa? Huyu mama Aisha Jumwa tunataka akuwe gavana wa pili wa kaunti ya Kilifi. Nyinyi mko tayari na huyu mama? Mimi nataka niwaambie hivi kuhusu mama Aisha Jumwa. Watu walisema ati huyu Aisha hatakuwa cleared, ati hana degree. Mimi ni mwalimu wa university. Si mnaniona? Si mnajua mimi nimefundisha university? Si mimi nimefundisha watu mpaka nikapatia watu degree. Hii Aisha Jumwa is a valid degree that has been verified and she will be governor of Kilifi County. Huyu mama Aisha Jumwa. Ama nyinyi mna maneno mengine?
Sasa muwaambie wale ambao bado wako na doubt kama huyu Aisha atakuwa governor, waambie Owen ya Abaya, yule mwalimu wa university na mbunge wa Kilifi North, amesema huyu Aisha Jumwa ako na degree, tumeithibitisha iko sawa sawa, na huyu mama ako na akili timamu, amesoma kisawasawa mpaka university kampatia degree, na huyu mama atakuwa governor hapa. Nyinyi mko na maneno mengine? Nyinyi mko na maneno mengine? Huyu Aisha Jumwa, huyu Aisha Jumwa ndiye kiongozi ambaye peke yake alitoka pale chini, pale bottom, akiwa kansela. Huyu mama akachaguliwa akakuwa chairperson wa County Council of Kilifi, akachaguliwa women rep, akachaguliwa mbunge wa Malindi, akachaguliwa kama commissioner pale bunge la kitaifa, anasimamia wabunge 416. Huyu mama Aisha Jumwa atashindwa na hii Kilifi? Huyu Jumwa atashindwa na hii Kilifi? Mimi nimesimama na yeye manake nimejua kwamba hapa Kilifi tunatafuta kiongozi, hatutafuti wanasiasa matapeli. Huyu mama ni kiongozi, ataongoza hii Kilifi sawa sawa, na hii Kilifi itasonga mbele. Nyinyi mko tayari na huyu mama? Nyinyi mko tayari na huyu Aisha? Awe gavana huyu Aisha, awe gavana huyu Aisha. Na nyinyi watu wa Mtwapa, huyu kijana yangu anaitwa Said Joba, mnamjua? Huyu Said Joba mnamjua? Huyu Said Joba mnamjua? Huyu si ni rubani wa ndege? Si huyu anaendesha ndege kubwa kubwa huyu? Leo amesema amewacha kazi, aje atafute kiti asaidie watu wa hapa Kilifi South. Mko tayari na huyu Said Joba awe mbunge huyu Said? Hebu nione wale wanasema Said Joba huyu rubani wetu awe mbunge wa hapa Kilifi South. Si anatosha huyu Said? Nyinyi watu, huyu anatosha? Huyu Said Joba awe mbunge hapa. Mimi nimfundishe kazi pale bunge, asaidie mambo ya ardhi hapa, alete viwanda hapa, vijana wapate kazi hapa. Nyinyi mko tayari kumsupport huyu Said Joba? Asanteni sana watu wa Mtwapa. Kura ya William Ruto iko wapi hapa? Asante sana, thank you.